Viongozi, huu ni wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Ajenda nyingine zote kwanza tunazipause, tunakwenda na ajenda hii. Kila mmoja atimize wajibu wake. Tukifanya hivyo, kwa kweli tutaweza kufanikiwa. Tanga tumefanya vizuri, tusiharibu sifa yetu. Na jeshi lililofanya vizuri ni hili. Timu iliyofanya vizuri ni hii. Sasa mimi sina sababu ya kusema kwamba hii imefanya vizuri, tutafute timu nyingine kwanza ije iongeze nguvu. Hii haitaki kuongezewa nguvu kwanza. Kwa mpaka tarehe 27 tunaweza tukafanya kazi yetu vizuri. Tumalize kazi yetu, alafu mengine tutaangalia baadaye. CCM oye! Ndugu zangu Wanatanga, kazi ya uchaguzi inahitaji ujasiri, na ujasiri wenyewe ni kwenda kutimiza wajibu wetu. Yuko mwingine atasema, sisi bwana, mimi nitaenda kupiga kura saa 8, kituo kinafungwa saa 10. Mimi mkoa wetu wa Tanga nataka tukiamka asubuhi saa 12, basi saa 2 wakati kituo kinafunguliwa, sisi tuko kwenye foleni tunaenda kupiga kura. Baadaye tunakaa tunasubiri ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Na hii itatupa nafasi yule ambaye hajaenda kupiga kujua nani hajaenda kupiga, tumtafute aende akapige kura. Hayo ndio maelekezo yangu kwenye mkutano huu, na naamini tukifanya hivyo tutaweza kwenda kufanya vizuri. Ya kusema kwenye kampeni yameelezwa hapa, yako mengi sana. Kila pahala unapokwenda kuna mambo mengi. Mbunge hapa tumempa dakika 2 mpaka ametaka kuondoshwa pale, mpaka katibu mwenezi amemsimamia, bado anahisi aendelee. Anayo mengi na yote mazuri yamefanywa na serikali hii ya Daktari Samia Suluhu Hassan, serikali hii ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hakuna mtu atashindwa na maneno ya kusema. Mimi naamini hata huko kwenye kampeni muda utakuwa hautoshi, maana wengi wapo wa kusema, yako mengi na hawayamalizi. Niwashukuru viongozi nyote kwa kweli kwa juhudi kubwa, michango mingi ambayo mmeitoa, misaada mingi mmeitoa kwa chama chetu kufanikisha uchaguzi wetu wa serikali za mitaa, lakini kufanikisha kazi za chama chetu. Kwa hiyo naamini mipango itakwenda vizuri, na chini ya uongozi wa mwenyekiti wetu Ustaz Rajab na kamati yake ya siasa ya mkoa na kamati za siasa za wilaya zote, mimi sina wasiwasi, naamini mambo yatakwenda vizuri. Bado nabaki na matumaini yangu yako pale pale ya mkoa wetu wa Tanga kwenda kufanya kazi nzuri iliyotukuka ya Chama cha Mapinduzi. Tukimaliza vizuri hiyo sasa tutaona namna gani sasa ya kwenda huko mbele. Tusigombane, tusilumbane, tusivutane. Tunachokwenda kukifanya hapa ni kwa maslahi ya Watanzania, ni kwa maslahi ya chama chetu. Tukitangulize chama kwanza, alafu mengine yatafuata baadaye. Nasema ukienda huko jirani, hata kama ni chama chingine, mwambie twende kakipigie kura Chama cha Mapinduzi. Basi. Ukimwambia hivyo, spidi yake itapungua kwa 60% kwanza. Ukimwambia na mara ya pili, atakuuliza kwa nini? Sababu unazo. Na ukimwambia mara ya tatu, ataanza basi nitafikiria. Mara ya nne asema nimekubali, anakwenda kukichagua Chama cha Mapinduzi. Tanga inakuwa yote ya kijani. Haitaki nguvu. Hii inahitaji upendo. Wanatanga kwa upendo mnaongoza. Hili halitaki kufundishwa. Tuondoke tukiwa na amani, tuondoke tukiwa na umoja, tuondoke tukiwa na mshikamano, lakini tukitanguliza mbele maslahi ya chama chetu na maslahi ya nchi yetu.
Tukiona juhudi ambayo anaifanya Daktari Samia Suluhu Hassan na Daktari Hussein Ali Mwinyi, Tanzania inatuhitaji sana mkoa wa Tanga kukichagua Chama cha Mapinduzi. Ukiona mtu anakuchelewesha kwenda kupiga kura, ukimwamsha hamki, mwambie Chama cha Mapinduzi kinanihitaji, mwambie Daktari Samia ananihitaji, lakini mwisho mwambie Tanzania inanihitaji.